Kwa mimi hapa ninavyojua, labda sijui kwa wengine, kwa mimi hapa mimi nataka tu atupe ufafanuzi na alijua hilo kwamba ni vitu gani tunavidai sisi. Kitu cha kwanza, tunafanya kazi siku 30 na kuzidi kidogo, ila tunakata kama siku moja na nusu au siku mbili kila mwezi. La kwanza. La pili, hela ya chakula watufikirie. La tatu, usafiri. La nne, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Yaani hayo ndo madai yetu sisi. Usafiri, chakula, malipo ya siku ya Jumamosi na Jumapili.
Na masaa ya nyongeza matatu. Umeona? Kwenye mkataba iliandikwa Jumamosi ukifanya kazi toka saa 2 mpaka saa 6 ndio unajaziwa full day. Lakini ukiendelea toka saa 8 mpaka saa 12 ile unaongeza masaa 4. Na kweli watu waliofanya kazi kwa zito hapa ambao ni lane kwenye kampuni hili walikuwa wanajaziwa masaa 4, lakini wengine tulikuwa tunajaziwa masaa 3. Hivyo basi asifikirie kwamba anaweza kanani juu juu tu kwamba anaweza viongozi wakija sijui atawafanyia vile anavyojua yeye. Hapa kitu hapa watu hao wote ni waelewa. Na kama alivyosema hapa, watu wote hapa ni wa kuondoka. Wote ni wa kuondoka. Kwa hivyo siwezi nikakubali kuondoka nimeacha haki yangu imeibiwa huku. Hatutaki vurugu na hatufanyi vurugu. Na nashukuru viongozi wa usalama wapo hapa na wapo, tunashukuru kwa kuwepo. Ila mwambie tu vizuri kwamba watu wamefanya kazi sehemu nyingi, hakuna cha kuwaibia. Tulijua tunafika hapo tunajaziwa nusu siku. Tulilalamika sana lakini hatukujua tuanzie wapi. Baada ya kufuatilia kujua sheria na ndipo tumekuja.
Kulingana na sheria. Lakini tukileta salary slip hapa halipi double.
Ndio maana nimeuliza.
Hicho kitu yeye anavyosema analipa sawa. Je, ni kweli? Maana na yeye ametuambia tuangalie salary slip zetu. Je, kwamba si macho yetu hayaoni? Masi tunaona kabisa kama ni siku 5 amelipa ile ile ya siku 5.
Sasa hilo ndio jibu tumekuwa tunajibu wanafanya kazi kwa sisi kwenye salary slip yetu.
Na sheria. Na sisi tunaona kabisa tunapunjwa. Sasa basi tuchukue salary slip zetu tuzilete hapa, naye alete vitabu tuone sasa kama je ni kweli analipa double na hiyo Jumamosi analipa sahihi. Lakini kusema kwamba tutoe watu hapa wakakae kule wajadili, waangalie tunafanya nini, hakuna hilo sio suluhisho. Suluhisho yeye ni kutuambia kama anakiri kama halipi double, basi atupe jibu anafanya nini, na kama anaona yuko sahihi basi tuende kisheria.
Letter, yes, that problem.
Yes.
It's not the proper way. You should
But HE and manager supported to select one day in order to collect all peoples as a public so as to discuss for this issue.
Yes.
So, according to the day which we supported to be limited to solve this, no any answer which supported to formulate to the people.
Not everybody understand.
So until now we are still waiting. So that's a mob as you see of people.
So
Kwa alifanyia discussion yoyote ile ya kuweza kulitambua. Leo hii tena wakakae siku ngapi zimepita? Nadhani tangia tarehe 20 imepita hilo swala limewafikia. Hadi up to leo hii ndio akalifanya tena uchunguzi kule ofisini. Walikuwa wapi tangia zamani?
Utawapa ofa watu wote hawa kuanzia saa hizi mpaka waje wamalize. Na mwanzo waliona nini kumbe asiwape hawa watu ofa hiyo? Watu wanadai haki ya masaa waliopunjwa, natakiwa alipe ili watu waendelee kufanya kazi. Mpaka kugoma, ina maana watu walishaangalia. Wameona kwingi kwengi, hapa watu wengi ni mkono mrefu nao huu, wamepeleleza, ndio maana wakaacha kazi kwanza tuangalie hili swala liko wapi. Kwa hiyo hawa watu ambao ni wafanyakazi wameshafika mpaka huko, wakaona mnapunjwa, ndio maana anasema kama tunapunjwa na uwezo hatuna, natakiwa tulisimike ili tuongee nao vizuri. Amepewa siku 7, leo hii ni siku ya 10 mpaka watu wamekaa hivi, hajatoa jibu. Kwa maana ya kwamba anajua. Umeona? Anajua. Maana leo siku ya 10 tangia apewe nani hizo.
Explain the labor law to you all, okay? We cannot explain here. You send a representative to our office. We have labor law. Even you can see the contract. Everybody signed a contract here. You can see the contract. Okay? Check your contract, whether it is we paid less or paid more. You said send a representative. Even now you can choose your representative. 10 or 5 or 10 or 6 or 7, this number will be okay. Okay? We cannot talk this like this. Otherwise our work will be postponed, halted. Okay? It's better send a representative. We can solve the problem.
Wewe mchina mweusi au?